Nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu katika chaneli hii. Niendelee kukukaribisha sana katika upekee wake ya kwamba Mungu ametupa neema tena ya uhai, lakini na uzima na afya, kuweza kuwepo kati ya watu ambao wamejaliwa uzima na afya na ulinzi wa Mungu na kibali cha Mungu katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo basi nikusihi tuanze kipindi hiki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaidi yako hayupo mwingine, akitokea hawezi lingana nawe. Zaidi yako hayupo mwingine, akitokea hawezi lingana nawe Baba. Zaidi yako hayupo mwingine, oh, akitokea hawezi lingana nawe. Mungu naitwa niko, tangu zamani unaishi milele. Mungu naitwa niko ambaye niko, yeah. Tangu zamani unaishi milele.
Tunaendelea na somo ambalo tulianza kujifunza kwa habari ya utoaji wa sadaka kwa ajili ya kuendeleza habari njema na ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwamba tuliona ya kwamba Mungu alitupa tulivyo navyo ili tuweze kuvitumia kuendeleza kazi ambayo ameweka ndani yetu, kuendeleza kazi aliyoweka ndani ya wenzetu wenye vipawa mbalimbali, kuendeleza kazi ya vitu ambavyo Mungu ameweka kwa wanasiasa, kuendeleza kazi ya vitu ambavyo Mungu ameweka kwa viongozi wa nchi, kuendeleza kazi ambayo Mungu ameweka kwa watumishi mbalimbali wa makanisa na madhehebu mbalimbali popote na kila eneo ambalo Mungu amelikusudia kulifikia, kupeleka habari njema. Unaweza ukaona ya kwamba unapoenda kumtolea sadaka Mungu wako, unaweza ukafikiri kama wengi wanavyofikiri kwamba tunatoa kwa ajili ya kanisa au dhehebu tunaloabudu. Lakini ningekusihi ya kwamba kabla hujawaza dhehebu wala dini ulionayo, hebu muwaze Mungu kwanza, ya kwamba ndiye ambaye anataka kidogo alichokupa ukitumie kwa ajili ya kazi yake. Na kama ni kwenye dini yako, kama ni kwenye dhehebu yako, kama ni kwenye chama chako, kama ni kwenye familia yako, kama ni kwenye nchi yako, Mungu anataka ukitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake, na wala sio kwa ajili ya kujitafutia utukufu wako binafsi. Na hapa ningekumbusha tu kwamba tunaendelea leo kujifunza swala la kumtolea Mungu sadaka, na tunajikita katika kuangalia kanuni za utoaji wa sadaka. Kanuni za utoaji wa sadaka. Ningeanza tu kusema ya kwamba maandiko matakatifu yanaonyesha wazi kuwa kuna kanuni za muhimu kuhusu uwakili wa mali au fedha na vipawa ambavyo Mungu ametupa, ambazo zinafaa kwa mtu yeyote anayemwamini Mungu, anayemwamini Mungu. Inawezekana kabisa usielewe hiki kitu sasa hivi, lakini ningetamani sana kukisisitiza ya kwamba unapotoa sadaka yako, hakikisha unamwamini unayempelekea. Hakikisha unamwamini Mungu unayempelekea. Ninazungumza hivi kwa msisitizo kwa sababu sadaka, kitu chochote kinapoanza kuwa sadaka, kina uwezo wa kubadili maisha yako positively au negatively. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na uhakika wa unayepeleka sadaka hiyo na maombi yako na moyo wako na nia yako. Hakikisha unapopeleka hiyo sadaka mahali hapo, una uhakika wa kilichopo kabla na kilichopo sasa na kitakachotokea, ili hiyo sadaka isije ikawa ikatumika kuwa sababu ya kukufunga, kuwa sababu ya kukutesa, kuwa sababu ya kukwamisha vitu mbalimbali. Nazungumza hivi kwa sababu sadaka hata ingetolewa kwa miungu ina impact. Sadaka ikitolewa kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ina impact. Kwa hiyo kama imetolewa kwa miungu inategemea uliisemea nini. Kama inatolewa kwa Mungu aliye hai inategemea uliisemea nini. Sasa leo tunaangalia baadhi ya vitu ambavyo ni kanuni, lakini pia hizi kanuni zinatusaidia kutuweka katika namna ambavyo tusije tukakosea namna ya kutoa sadaka zetu. Jambo la kwanza tunalolitazama ni kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Mungu ndiye mmiliki. Ukisoma katika Warumi 11:36 imeandikwa hivi: kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Jambo moja ambalo natamani kuliweka hapa ni kwamba ni muhimu tukakumbuka ya kwamba chochote tulicho nacho leo, ulicho nacho kwenye maisha yako, count whatever you have. Inawezekana ukawa ni kipawa, elimu, ukawa ni ujuzi, ukawa ni maarifa, ikawa ni fedha, ikawa ni mashamba. Na kukumbusha ya kwamba chochote ulicho nacho, kumbuka ni miliki, sio wewe. Wewe ni wakili tu, miliki ni Mungu peke yake. Ninapozungumza habari kwamba sisi ni mawakili, maana yake tutatoa hesabu mwisho wa safari, kwa sababu wakili kazi yake ni kutunza na kusimamia vitu ambavyo sio mali yake, ambavyo sio mmiliki. Kwa hiyo tunaposema Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote, natamani uwe na nidhamu kujua ya kwamba chochote ulicho nacho ni Mungu amekupa. Na kama Mungu amekupa, usijaribu kufikiria ya kwamba ninampa kipi, kwa sababu ni sawa na kusema kwamba ninampa, ni kama vile unampa kwa ajili ya kumsaidia, ni kama unakuwa unatoa kwa ajili ya kumsupport, lakini Mungu hahitaji support yetu. Kimsingi Mungu anataka atufundishe tuwe na tabia ya kwake ya kusaidia, kwa sababu anajua katika kutoa katika usahihi wake kuna ongezeko. Kutoa katika usahihi kwa Mungu kuna baraka. Kutoa katika usahihi kwa Mungu kuna ustawi. Ndio maana tuliona jana tulipokuwa tunazungumza habari ya Kornelio, tuliona jinsi tulivyokuwa tunazungumza habari ya yule mama Msarepta, tuliona jinsi ambavyo tuliona Mungu amemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Tuliona impact yake ni kubwa sana kwenye maisha na katika future na generation mbalimbali. Kwa hiyo usije ukasimama unamtolea Mungu kidhani unamsupport. Mungu hahitaji support yako. Mungu anahitaji kile ulichompa, kumheshimu kwa ulichompa. Usimdharau kwa sababu leo una fedha. Usimdharau leo kwa sababu una gari. Usimdharau kwa sababu una elimu. Anataka umheshimu hata unapokuwa na utoshelevu, hata unapokuwa na upungufu. Jambo la pili tunaloliona ni kwamba utoaji wa sadaka sahihi ni kutoka moyoni. Utoaji wa sadaka kamilifu ni kutoka moyoni. Na ni lazima tuamue mioyoni mwetu kumtumikia Mungu, na sio fedha tu, na sio mali tu, na sio sifa zetu tu, au elimu zetu tu, au ajira zetu tu, au vyama vyetu tu, au serikali zetu tu. Tukumbuke ya kwamba jambo la kwanza ambalo Mungu anataka kuliona ndani ya maisha yetu ni sisi kuonyesha nia ya kumtumikia yeye kuliko vitu vingine vyote tulivyovikuta hapa duniani. Mathayo mlango wa 6:19 mpaka 24 inaeleza kwamba si sawa kuweka hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Anataka kukuonyesha hasara za kuvitegemea vya duniani. Vinaweza kuingiliwa na kutu, vinaweza vikaharibiwa, vinaweza kuchukuliwa na wevi. Lakini tunapomtanguliza Mungu, anataka kusema hiki chochote unachokitoa, iwe kwa ndugu yako, iwe kwa jirani yako, iwe kwa rafiki yako, iwe kwa adui yako, si kwamba unakifanya hiki kwa ajili ya huyu mtu, lakini unakuwa unakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pia tunaonywa kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili, kwa maana utamchukia huyu na utampenda huyu. Maana yake hatuwezi kumtumikia Mungu pamoja na mali. Anatuepusha katika hatari ya kuingia katika vishawishi na tamaa za kupenda zaidi mali kuliko kumpenda Mungu. Anachunga hiyo nafasi ya kwamba ili tuweze kumtolea sadaka, tunatakiwa kumpenda yeye kabla ya kupenda tunachotoa, kabla ya kupenda fedha tunazozitoa, kabla ya kupenda mashamba tunayotoa, kabla ya kupenda mali tunazozitoa. Anataka tuonyeshe moyo wetu wa kumpenda yeye kabla ya hivyo vitu, na ndio maana anatuepusha kwamba hatuwezi tukatumikia mabwana wawili. Na kwa msingi huu ni muhimu kutimiza ahadi yoyote tunaiweka kwa ajili ya kumtolea Mungu, kwa ajili ya ufalme wake. Usije ukamesa hapo ukaanza kucheza na nafasi ya Mungu kama vile unavyokopa hela mahali au unamwahidi mtu kwamba nitakuletea mchango, lakini hautimizi hiyo ahadi. Mungu ni Mungu anayejua kila kitu, na ni Mungu ambaye hachezewi, hana mizaha. Kila mpango na kila kanuni na sheria aliyoiweka na amri aliyoiweka anavifuatilia kuweza kuvitimiza. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka nadhiri yako, umeweka ahadi yako, itengue mapema, itengue hata kama utachelewa, lakini moyoni mwako kuwepo na nia ya kuweza kuiondoa ahadi uliyoweza kuiweka. Tuepuke sana kuwa kama Anania na Safira ambao waliahidi kutoa shamba lao, lakini baadaye waliingiwa na tamaa na kuchukua sehemu ya pato la lile shamba, jambo ambalo Mungu alikasirika, kwa sababu ni kama vile unamdanganya mtu ambaye unajua anajua sheria na haki na wajibu wake, anaufahamu na kanuni anazijua na amri anazijua. Nikuhakikishie wewe uliye mzee wa kanisa, usije ukamess up kabisa. Wewe ambaye ni mchungaji, usije ukamess up kabisa na kitu kinaitwa sadaka. Wewe ambaye ni askofu, usije ukamess up kabisa na kitu kinaitwa sadaka. Wewe ambaye ni msharika, usije ukamess up kabisa na kitu kinaitwa sadaka. Ukiweka ahadi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka yako, kumbuka kwamba Mungu anachukulia hicho kitu cha kiserious sana. Usichukulie kama vile anachukulia kama utaratibu wa kanisa lako au dhehebu lako. Mungu is very serious katika hili, kwa sababu anajua kwa nini aliweka kanuni ya sadaka. Kwa hiyo kama umeahidi utamtolea Mungu, usimchezee wala usijaribu kufanya kichochote cha utani au mzaa kwake. Jambo la tatu, utoaji wa sadaka uwe kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu na si vinginevyo. Utoaji wa sadaka iwe ni kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu, na tunapozungumza habari ya ufalme wa Mungu tunazungumza habari ya pendo la Mungu, kwa sababu kama Biblia inatuambia kwenye Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake, maana yake kutoa kunaendana pia na upendo. Kwa hiyo tunaposema utoaji wa sadaka uwe kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu, maana yake utoaji wa sadaka uwe kwa ajili ya kueneza upendo wa Mungu katika maeneo mbalimbali hata miisho ya dunia. Kutoa kwetu ni lazima kuwe kwa ajili ya kueneza habari njema ya ufalme wa Mungu ambao ni pendo lake, hasa kazi kwa ajili ya kazi ya ufalme wake, kwa ajili ya kazi za kanisa na madhehebu yetu, pamoja na kueneza injili ulimwenguni kote. Na tunasoma katika kitabu kile cha Timotheo mlango wa 5:17 mpaka 18 kwa wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtenda kazi astahili ujira wake. Hapa nimejaribu tu kuonyesha umuhimu wa sadaka tunazozitoa ni kwa ajili ya kuendelea kutunza mambo mbalimbali katika kanisa, ikiwemo wale wote wanaotufundisha, ikiwemo wale wote ambao wanajitoa kwa vipawa vyao mbalimbali, ikiwemo wale wote wanaosimama katika kuhakikisha kwamba kanisa linasimama, ikiwemo ni pamoja na majengo ya kanisa, pamoja na samani mbalimbali zilizoko katika kanisa. Vyote hivi vinahitaji fedha, vinahitaji kuwezeshwa, vinahitaji mali, vinahitaji kuwa na rasilimali watu pamoja na hali na mali. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata kama tunataka kujenga kanisa, hata kama tunataka kununua vyombo, hata kama tunataka kuwa na sehemu kusafiri, lazima tuweze kulenga kwamba tunatoa kwa sababu tunataka kueneza habari njema ya ufalme wa Mungu. Hii ni pamoja na kuwajali maskini na wahitaji katikati yetu ambao Mungu ametupa, wako kwa aina mbalimbali, kwa makundi mbalimbali. Tunawajibika kuwakumbuka. Lakini pia ni kujifunza pamoja, tunapokuwa tunatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunajifunza kumcha Bwana, kumcha Bwana sawasawa na Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 23. Lakini jambo la nne ni utoaji wetu wa sadaka uende pamoja na kipato. Uende pamoja na kipato ambacho Mungu ametupa. Isiwe zaidi ambavyo vitatupelekea tukatenda dhambi ama kutafuta njia ya kupata cha kutoa kwa njia ambazo si sahihi. Mungu amekupa kipato ulicho nacho. Katika kipato hicho ulicho nacho kuna kitu Mungu anataka umtolee, umbariki na pengine umshukuru na kumwonyesha pendo lako ulionalo kwake. Na kutoka kwenye katika maeneo mbalimbali, kutoa kwetu mara zote kuendane na sambamba na kipato chetu. Ukiangalia katika Agano la Kale, zaka zilikuwa sawasawa na fungu la 10. Maana yake huwezi ukatoa zaidi fungu la 10 kuliko ulichokipata. Maana yake hii ni kama kiwango kinachotuonyesha kwamba swala la kutoa kwetu lisiwe la kulazimisha watu kuliko walicho nacho. Kutoa chini ya hapo pia si sawa. Kutoa chini ya kipato ulicho nacho sio sawa. Inatakiwa kutoa kulingana na jinsi Mungu alivyokubariki. Kwa hiyo kutotii sheria ya Mungu, kutotii maagizo ya Mungu, kutotii kanuni za Mungu kutajionyesha kwenye maisha yako pale ambapo unaweza ukaonyesha unaenda kumgusa Mungu na kitu gani. Lakini pia tunaona vivyo hivyo katika Agano Jipya linataka kwamba kutoa kwetu kuwe kwa kuiana, kuwe kwa kuiana, kuwe kwa kufanana na vile Mungu alivyotupa. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 2. Yaani tusitoe kwa sababu tunataka kujionyesha, tusitoe kwa sababu kwamba tumelazimishwa, tutoe kwa hiari, lakini kwa ukarimu, pamoja na kuangalia uwezo tulio nao. Lakini jambo lingine ni kwamba utoaji wetu wa sadaka uwe na wahiari, uwe wa hiari, uwe ya hiari. Kutoa kwetu kuwe kwa hiari na kwa ukarimu. Zoezi hili linatufundisha katika Agano la Kale katika kitabu cha Kutoka 25:1-2, na katika Agano Jipya tunapata katika Wakorintho wa pili mlango wa 8:1-5, mstari ule pia wa 11 mpaka 12. Hapa tunajifunza kumtolea Mungu kusiwe kwa malalamiko, bali iwe kwa hiari na kwa ukarimu, yani kwa kupenda, kutanguliza kumpenda Mungu. Hata mtu ambaye anakupa zawadi mara nyingi sio kwa sababu umefanya kitu kizuri, lakini ni kwa sababu ya moyo umemkubali jinsi alivyo, lakini uko tayari kumpa kitu ambacho hautegemei kwamba atakurudishia kama ulivyompa. Na sisi tunapokuwa tunamtolea Mungu, tujifunze kumtolea Mungu pasipo kufikiri kwamba tunamlipa, pasipo kufikiri kwamba tunabadilishana naye, pasipo kufikiri ya kwamba tunampa kwa sababu yeye ana uhitaji. Mungu hana uhitaji, ila ni tendo la sisi kutufundisha na kutuweka karibu na yeye, ya kwamba siku zote tunapompa chochote, kama ni zawadi, ni shukurani, anafurahia kwa sababu yeye hawezi kujiambia asante.
Sisi ndio ambao tunaweza tukamwambia asante, lakini tunampelekea na alama ya shukurani, alama ya kumwambia tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Jambo la mwisho katika kipindi cha leo, tunaona utoaji wa sadaka wowote ulio sahihi una baraka kutoka kwa Mungu. Hili ni jambo muhimu sana. Unapomtolea Mungu, kumbuka kuna baraka zinaambatana na wewe, zinaambatana na uzao wako, zinaambatana na familia yako, zinaambatana na nchi yako, zinaambatana na dhehebu lako na dini yako, zinaambatana na baraka zote na mafanikio yote katika maisha yako. Mungu ameahidi kutupa thawabu kufuatana na jinsi tunavyomtolea. Tukimtolea kwa usahihi na uhakika, atatulipa sawasawa na alivyokusudia. Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 4 imeandikwa hivi: lakini hawatakuwepo masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Ndugu msikilizaji, natamani sana uelewe, usikilize hili neno sio kama Muisraeli, lakini nataka usikilize hili neno kama Mkristo wa leo na kama mwanadamu wa leo, ya kwamba Mungu hatarajii kuona umasikini katikati yetu. Lakini pia namna ya kuondoa umaskini sio tu kufanya kazi kwa bidii, jambo ambalo ni muhimu, lakini sio tu kwamba uende ukakope, jambo ambalo linawezekana katika biashara na katika uchumi, lakini sio tu kwamba wewe uwe ni mtu uliyesoma sana, lakini Biblia inatuambia ni kukumbuka sana kwamba kujitoa kwetu, kutoa chochote kwetu, kuna baraka nyingi sana kutoka kwa Mungu. Utoaji wa sadaka ndio mlango, ndio funguo ya kuweza kufungua mifumo iliyokuwa imefungwa. Ninakuhakikishia hata kama kuna jambo ambalo halikuwa zuri katika maisha yako, unapoomba Mungu aweze kulisawazisha, kuliondoa, hebu sikia ndani yako, isindikize hayo maombi yako, sindikiza hayo maombi yako na mahitaji yako na nia yako na dua yako pamoja na sadaka. Ndugu zangu, wale ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanatuzidi mara nyingi sana, kwa sababu wanajua nguvu ya sadaka, wanajua umuhimu wa sadaka katika madhabahu yoyote. Usije mbele za Mungu kiholela holela. Na shetani anajua kuna watu wengine wanakuja mpaka kanisani, hajui anaenda kutoa nini leo. Anafika mpaka ibadani, hana hata wakati, hana muda wa kutafakari nini anaweza kumshukuru Mungu kwacho. Ninazungumza hivi kwa sababu ni huzuni unapokutana na watu ambao wanaenda katika ibada, hajapanga anaenda kutoa nini, na hata anapowekewa hilo wazo la kutoa analibeza na kusema, sasa mbona kuna watu wengi wanatoa, mbona kuna watu wengi, kwani lazima nitoe mimi? Wakati mwingine sio kwa sababu ya kuonekana ukitoa pamoja na wengi, lakini issue ni Mungu anataka kufungua milango katika maisha yako, anataka kufungua milango ya future yako, anataka kufungua vitu mbalimbali, anataka kuona ule moyo wa wewe kujitoa, hata aweze kukuamini, kukuweka kwenye nafasi kubwa. Kwa sababu kama una tabia ya unyimi, kama sio mtoaji, Mungu hawezi hata kukuamini kuwa katika nafasi kubwa ambayo anajua kabisa akiweka kwenye nafasi kubwa ya kiuongozi au nafasi yoyote ambayo anataka utumike, kama ana uhakika haujajifunza namna ya kuwa mtu mwenye kujitoa na kutoa kwa ajili ya watu wengine, hawezi kukuruhusu kawa hapo. Kwa hiyo unataka kuinuliwa, unataka kuwa promoted, unataka kuinuliwa kwa nafasi mbalimbali, jifunze kujitoa, jifunze kutoa kwa moyo. Baba yetu uliye mwaminifu, uliye mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa kutufundisha kanuni hizi chache ambazo Mungu nina hakika zinatuandaa na zinatusababisha tuingie katika msitu wa kanuni nyingi, ili tuweze kujifunza kulingana na maandiko yako jinsi yanavyofundisha kuhusiana na kutoa sadaka. Mungu, ninaomba utusaidie, kila mmoja umsaidie anapotoa sadaka, umwezeshe aweze kutoa kwa imani. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, na kila mtu na aseme amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Huyu Mungu aliye hai na mwenye neema akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, na katika jina la Baba na Roho Mtakatifu tumeomba, na kila mwenye uhai na aseme amen.
Tangu zamani unaishi milele,